Mbunge wa Ruangwa ambaye pia ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo amewashtua wengi. Hii ni baada ya kutangaza mbele ya wana CCM ya kwamba hatogombea tena ubunge katika jimbo hilo. Inakuja ikiwa ni mara baada ya kuhudumu katika eneo hilo kwa miaka 15. Akizungumza na baadhi tu ya wana CCM ambao walijitokeza katika ofisi ya wilaya ya Ruangwa ambako wanachama wengine walikwenda kuchukua fomu, yeye alizungumza na mwenyekiti pamoja na katibu na kueleza nia yake ya kwamba hatochukua fomu, licha kwamba wengi walimsubiri leo angechukua fomu na kurejesha ili kuendelea kwenye kinyang'anyiro cha kusaka kutetea jimbo hilo. Uamuzi wake umewashtua wengi na hivyo kuibua mijadala tangu mapema asubuhi ilipotoka taarifa kama tetesi na baadaye kuthibitishwa na video ambayo ilikuwa imerekodiwa ikimuonesha akizungumza huko Ruangwa. Maswali yamekuwa ni mengi, lakini majibu huenda akawa nayo yeye mwenyewe Kassim Majaliwa, ambaye sasa anasema nafasi ambazo anazo ndani ya chama zinamtosha kuendelea kuhudumu na atatoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa yule ambaye wanaruangwa wenzake watamchagua kwa pamoja ili awaongoze. Hiyo ndio itakuwa mada yetu katika siku ambayo pia uchukuaji na urejeshaji wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi za udiwani, ubunge na uwakilishi ukiwa imefungwa saa 10 jioni ya leo. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi. Natumai ya kwamba siku yako imekwenda sawa bin sawia. Studio kuweza kuangalia haya mambo ambayo yanaendelea na kuzua mjadala, tumemwalika hapa Said Miraji ambaye yeye ni mchambuzi wa siasa lakini pia ni mwanasiasa mstaafu. Hivi siasa nayo mnastaafu?
Unaamua kupumzika.
Karibu sana mzee Miraji.
Asante.
Kando yake tunaye Thomas Kibwana, naye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Kibwana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanzie kwako Miraji, wewe kwa sababu una uzoefu wa siasa na ulishaamua kustaafu kukaa pembeni, kwa sasa umekuwa huru ukichambua haya mambo. Ni jambo ambalo lilikushtua baada ya kusikia kwamba waziri mkuu anaamua kutogombea ikiwa ni siku chache baada ya kusema kwamba atakwenda jimboni na kutetea wadhifa wake?
Sio lilinishtua tu, kwanza sikuliamini mpaka nilipokuja kuona clip kama ulivyosema ambayo namuona yeye mwenyewe. Hapo sasa nikasadikisha, maana kusadikisha ndio unapata kuamini kwamba kumbe ni kweli. Lakini ni jambo ambalo mbali ya kwamba mwanzo sikuliamini, lakini lilinishtua. Na ushtuo niliupata ni nini? Kwamba juzi tu akiwa bungeni alizungumza kwamba anarudi kwenda kutafuta ridhaa kwa chama chake kimpitishe ili aombe tena wananchi wa Ruangwa wamchague ili awatumikie. Sasa ilipokuja hii, kuna masuala kidogo najua lazima yaje kwenye kichwa. Kwa hivyo kwa kweli limenishtusha na mwanzo nilishindwa kuliamini mpaka niliposadikisha.
Au kuogopa kwamba teknolojia sasa hivi vijana wanachezea chezea mambo ya artificial intelligence na kuweza kumlisha maneno mtu.
Na ndio maana mwanzo sikuamini. Lakini baadaye unatazama vyombo gani vimepost. Kuna vyombo ni vya kuaminika. Kwa hivyo vikiposti halafu ni zaidi ya kimoja, viwili, vitatu, vinne na vyote ni vya kuaminika, unajua kama hapa ili jambo sasa ni kweli, ni serious. Lakini kuna baadhi tu mitandaoni kama ningeona bado ningeendelea kuwa na mashaka.
Kibwana, Miraji anasema ilimchukua muda hadi kuja kusadiki kwamba hii kauli ni kweli. Sasa akirejelea kile ambacho alikisikia bungeni kwa waziri mkuu kwamba nitakwenda kuchukua fomu na kutetea tena wadhifa wangu wa ubunge wa Ruangwa. Kwako ilikuwaje?
Mimi kwangu sikushtuka sana kwa sababu nilikuwa naamini ukiangalia historia ya Tanzania mawaziri wakuu wengi huwa hawakai muda mrefu kama alivyokaa. Nadhani waziri mkuu pekee ambao amekaa muda mrefu zaidi yake ni Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye alihudumu kuanzia Novemba 95 mpaka Disemba 2005. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo inawezekana aliangalia mazingira akasema sasa kwa wadhifa aliofika kurudi bungeni alafu labda huenda Huenda labda angepumzika kwa waziri mkuu, labda akaona kwamba kidogo haitaleta maana. Lakini pili, kwa mtu ambaye ameshika madaraka haya kwa muda mrefu, inawezekana tu pia akaamua kwamba sasa nimehudumu vya kutosha, nimeamua kupumzika. Unajua saa zingine kuna watu nyuma yetu wanatupa msukumo, inawezekana familia imesema kwamba bwana baba, umekaa kwenye madaraka muda mrefu, labda tumekumisi, hebu bwana pumzika. Huwezi kujua ni shinikizo gani, maana kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba mpaka juzi alikuwa anasema atagombea. Kwa hiyo ni nini kimetokea kati ya siku hizi mbili tatu kuamua kwamba hatagombea, yeye mwenyewe anajua, lakini huenda alikaa na watu wake wa karibu wakatafakari, basi akafika maamuzi kwamba sasa apumzike na apishe wengine.
Umezungumza hilo la kwamba unahudumu katika nafasi ya waziri mkuu afu hauna matarajio kwamba unaweza ukaja tena kuwa waziri mkuu. Imesha kutokea kwa mzee marehemu Cleopa David Msuya, alikuwa waziri mkuu akarudi akawa tu mbunge wa kawaida. Kuna shida aina yoyote kuwa kutoka kwa waziri mkuu hadi kuwa mbunge wa kawaida?
Hamna shida kabisa, kwa sababu hata hivi karibuni Lowassa naye ilikuwa hivyo hivyo, alivyoondoka kwenye waziri mkuu 2008 alimalizia muhula wake wa bunge mpaka 2010 na 2010 akagombea tena akawa mbunge wa kawaida mpaka 2015. Kwa hiyo inategemea na mtu na mtu, ni maamuzi ya mtu. Kuna mwingine anaweza akaona basi nitaendelea tu na ubunge kama sitapata, kwa sababu nafasi ya waziri mkuu ni ya uteuzi, sio ya kugombea. Kwa hiyo huwezi kujihakikishia kwa 100% kwamba utakaporudi kwenye ubunge basi utateuliwa tena, hasa ukizingatia kwamba alishahudumu miaka 10 ambao kwa nafasi yake kwa kweli ni kushukuru Mungu kwamba na yeye kwamba kaweza kufika hiyo miaka 10.
Anaingia kwenye record za waziri mkuu wa pili kuhudumu kwa miaka 10 ama toshelezi ama tunasema awamu mbili za kukaa madarakani.
Awamu mbili. Na
Miraji, moja jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijadili kwamba wanasema huu uamuzi si bure, kuenda kuna msukumo mkubwa ambao umefanya waziri mkuu abadili gia angani na kusema sasa jamani, imetosha. Na wewe kiuchambuzi unaiona namna hiyo? Na kuna wale watu ambao kwenye mitandao ya jamii walikuwa wanasema wakisoma ile picha ya waziri mkuu leo, yani kila mtu alikuwa anaeleza namna ambavyo alikuwa anamuona na kutoa hiyo tathmini. Kwako unahisi kwamba kuna shinikizo lolote ambalo la nje ya yeye mwenyewe?
Kwanza nataka nianze kwamba waziri mkuu, mtu anapokuwa waziri mkuu ni miongoni mwa nafasi za juu kabisa za uongozi katika nchi na ni public figure. Kwa hivyo maamuzi yako unayoweza kuyatoa wakati wowote yanaweza kuleta tafsiri tofauti na hata wakati mwingine kuzusha taharuki. Mbunge wa kawaida tu kuchukua fomu anaweza kuchukua na kisha akasema wala sirudishi. Anaweza kuchukua kabisa alafu akasema sirudishi. Lakini waziri mkuu kusema nagombea, halafu ghafla akasema sigombei, inazusha maswala. Kwa sababu mpaka anatoa tamko kwenye bunge kwamba nitagombea, bila shaka amesha research, bila shaka ameshazungumza na hao washauri wake, bila shaka ameshazungumza na hiyo familia yake, na akafanya maamuzi kwamba mimi naamua kugombea. Sasa ghafla baada ya kutangaza bungeni na watu wakaipokea wakakushangilia, unapokuja kusema siku ya mwisho ya kuchukua fomu nimeamua, halafu lugha kubwa aliyoitumia pale, kila mwenye ni mipango ya Mungu na kila lenye mwanzo linakuwa na mwisho. Inawezekana ni mpango wa Mungu sasa aje mtu mwingine. Kwa hivyo bado hakuna maneno ya wazi. Mwingine anaweza akasema, labda nikupe mfano Bwana Nurdini kwa faida ya watazamaji. Kuna mtu aligombea ubunge jimbo la Konde kwa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi mdogo hivi karibuni, akashinda uchaguzi. Yaani tume ya uchaguzi ikamtangaza kwamba yeye ndio mbunge. Baada ya muda mfupi tu akatangaza kujiuzulu, na akasema miongoni mwa sababu zake alizozitoa ni sababu za kifamilia. Watu wakawa wanaulizana, hii wewe unakwenda kuchukua fomu, unagombea uchaguzi mdogo unafanyika, gharama zinaingia, matatizo ya kifamilia yalikuwa hayapo tu, yamekuja leo. Kwa hivyo ikazusha tofauti ya tafsiri na mitazamo miongoni mwa watu. Sasa seuze mtu ambaye ni waziri mkuu. Kwa hivyo wanaochukulia kauli yake kama ilivyotoka wako sawa, na wanaozusha tafsiri nyingine na wao pia hawakosei, wako sawa. Na hii ni kwa sababu kai create tension yeye mwenyewe. Angetutangazia pale bungeni hagombei tena, watu wala singekuwa na mazungumzo yote.
Wangeona ni kawaida, lakini katangaza kwamba nakuja na nakwenda kugombea, alafu ghafla gia inabadilika angani, sigombei.
Kibwana, unaiangalia katika picha ambayo Mzee Miraji anaiona.
Yes, kwenye siasa kuna mambo mengi na tunasemaga kwenye siasa hata siku moja ni muda mrefu. Kwa hiyo ni kweli huenda inawezekana alifanya ndiyo tathmini, akaongea na watu wake karibu, akaona ngoja nigombee, lakini huenda kuna mazingira fulani yakabadilika, akaamua kwamba ni heri nipumzike. Sasa unajua kuna vitu vingine tunaweza ndio tukafanya tafsiri na huenda kuna tafsiri nyingine, lakini kwenye vitu kama hivi kwa bahati mbaya inabidi tu tuchukue maneno ya mhusika mwenyewe. Maadamu mhusika mwenyewe kasema kwamba bwana ni mapenzi ya Mungu chenye mwanzo hakikosi mwisho, basi mpaka tutakapopata taarifa tofauti tutachukulia kwa maneno yake. Lakini niko na mwenzangu hapa kwamba ni kweli ni mazingira ya tukio hili ndio limezusha taharuki kwamba angeaga bungeni siku ile ya mwisho ambapo Alhamisi, ambapo yeye ndo alizungumza akasema bwana nimeamua kupumzika, isingezua taharuki kama ilivyotangazwa Januari kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Mpango alimfuata Mheshimiwa Rais akasema kwamba bwana yeye kaona kwamba kwa sasa hivi apumzike, kwa hiyo asifikiriwe kwenye nafasi hiyo kwa muhula huu wa pili.
Imetosha.
Kwa hiyo hakuzusha hata taharuki kubwa, lakini taharuki hapa ni kwamba alisema kabisa nitagombea, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ni mara kadhaa mpaka mara mwisho ni Alhamisi. Kwa hiyo tunajiuliza kati ya Alhamisi mpaka leo Jumatano, siku sita, nini kimetokea? Yeye mwenyewe anajua, lakini tutachukulia maneno yake kwamba chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Haikosi mwisho. Amesema kwamba wakati akizungumza pale yeye ana nafasi ndani ya chama. Akataja kwamba yeye ni mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa NEC, na akasema kwamba ataendelea kuhudumu ndani ya chama na kuendelea kukiimarisha chama. Hii inatupa picha gani?
Kwa sababu bado mpaka pale ambapo hizo nafasi zingine zitajazwa za kichama, bado ataendelea kuhudumu, kwa sababu uchaguzi wa chama kama sikosei ni 2027, kwa hiyo miaka miwili kuanzia leo. Sasa hatujajua kama pale ambapo atang'atuka kwenye waziri mkuu na akachaguliwa mwingine, kama yeye ataamua kung'atuka kwenye nafasi za chama au ataendelea kubaki. Lakini nadhani ni kwa sababu sasa hivi yuko kwenye wakati wa uchaguzi, kaona kwamba kama hagombei sio busara kwa wakati huu kujivua wadhifa kwenye chama kwamba aingie kwenye uchaguzi. Basi hapa ambapo waziri mkuu mwingine atachaguliwa, tutajua kama yeye ataendelea kuhudumu kwenye nafasi za chama mpaka 2027 au ataamua kwamba baada ya hapo kwamba jamani, maadamu mrithi wangu kapatikana na mimi nafasi za vyama ngoja nipumzike pia.
Miraji, tunaweza tukamwona Kassim Majaliwa kwenye nafasi za juu za ndani ya chama?
Si jambo la ajabu. CCM ni taasisi. Majaliwa ana uzoefu wa uongozi, amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa naibu waziri wa TAMISEMI, amekuwa waziri mkuu kwa vipindi viwili.
TAMISEMI.
Kwa hivyo kumchukua, labda pengine ifike wakati kwenye uchaguzi wa chama waseme kama sasa wewe tunataka utumikie chama, aidha uwe katibu mkuu wa chama, aidha uwe na nafasi nyingine yoyote ile ya juu katika chama. Si jambo la ajabu. Si jambo la ajabu, na ni vitu ambavyo vinakuwa vinajiri na vinatokea mara kwa mara, baadhi ya watu katika CCM kuondoka kwenye nafasi za utumishi wa umma za kiserikali wakarudi kwenye chama. Wengine wanatolewa kwenye chama wanaletwa kwenye serikali, wengine wanapelekwa ubalozi, wanapelekwa. Kwa hivyo ni kitu cha kawaida sana, na kwangu si kitu cha ajabu kama ikitokea hivyo, kwa sababu katibu mkuu aliyepo sasa hivi anakwenda kuwa makamu wa rais. Kwa hivyo definitely siku akiapishwa kuwa makamu wa rais, atakuwa pia ni makamu mwenyekiti baadaye huko mbele. No, anakuwa mjumbe kamati kuu. Anakuwa mjumbe kamati kuu, lakini hataweza kuwa na nafasi ya utendaji wa shughuli za siku kwa siku kwenye chama.
Za ndani ya chama
Automatically itabidi awe na kazi kubwa sana ya kumsaidia rais kwenye nafasi yake ya umakamo wa rais.
rais.
Kwa hivyo si ajabu CCM hapo wakatushangaza, wakaamua kama sasa Majaliwa mnamuona kama katibu mkuu wa chama. Si ajabu wakatushangaza hapo.
Kabisa.
Kibwana, miaka 15 ndio ambayo amehudumu katika nafasi ya ubunge. Inaweza ikawa tunasema kwamba hii ndo toshelezi wakati ambako tunaona kuna watu ambao wana zaidi ya miongo mitatu ndani ya bunge, wengine miongo miwili, maana yake miaka 20, wengine miaka 20 plus, wengine 30.
Nadhani hii inatokana na nafasi aliyoshika kubwa ya uwaziri mkuu. Kishafika level ya uwaziri mkuu, hiyo ni zaidi ya ubunge, ni zaidi ya uwaziri. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua, bwana, hii muda niliohudumu kwa ubunge miaka 15 na waziri mkuu miaka 10 inatosha kabisa. Kwa hiyo si ajabu kabisa. Lakini pili, mi naona kwamba lazima mtu ifike hatua useme kwamba mimi imetosha. Sio lazima kuhudumu miaka mingi. Unaweza ukawa na impact kubwa kwa muda mfupi kuliko kuwa na impact, unaweza kuwa na impact ndogo ndani ya muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kukuta miaka 15 yake ya ubunge ukichanganya na miaka 10 ya waziri mkuu, huenda akawa amefanya mambo makubwa kwa wananchi wake wa Ruangwa kuliko mtu ambaye amekaa miaka 20 na kitu kwenye ubunge pasipo kushika nafasi ya waziri mkuu. Kwa hiyo ni jambo sahihi tu. Na miaka 15, miaka 15 sio michache, miaka 15 ni mingi. Mtu aliozaliwa wakati anachukua ubunge, huyo mtu sasa hivi tayari ni kijana ambaye yuko sekondari na baada ya miaka michache anafika umri wa kupiga kura. Kwa miaka 15 sio michache kabisa.
Ameacha funzo kwa wale wengine ambao bado kama Kibwana anasema miaka 15 si michache, lakini kuna ambao wanaona kwamba bado miaka 15 ni michache na wengine wana zaidi ya hapo.
Kubwa, kwa sababu hata public opinion sasa hivi inazungumzia kuweka ukomo wa wabunge. Mtazamo wa jamii sasa hivi kwamba wabunge wasikae mpaka watakapojisikia. Yaani wanahitaji kuona kunakuwa na mabadiliko ya wabunge baada ya vipindi fulani. Na kipindi kikubwa kinachotajwa, wengine wanasema hadi miaka 10. Hawafiki hata hiyo miaka 15. Na nadhani baadhi ya vyama vimeshafikia hatua kwenye viti maalum CCM kuweka ukomo.
CCM.
Kwa hivyo ni suala la kwamba inaonekana baadaye itakuja kwa wabunge wa kuchaguliwa. Sasa yeye kuweka hiyo presidency tunasema miaka 15 kama alivyosema Bwana Kibwana sio kidogo, ni mingi. Na yeye ameitumikia hiyo bahati nzuri akiwa na fursa ya kuwa naibu waziri, akiwa waziri mkuu. Kwa hivyo upo uwezekano wa kusema atoe nafasi kwa vijana au makada wengine wa chama chake. Kwa hivyo kwangu mimi hata hili jambo linapaswa kujitathmini, kwa sababu kuna baadhi ya watu kama unavyosema wana zaidi ya miongo miwili kwenye bunge, lakini je, hivi wanaamini wana kipya wanachoweza kuwafanyia wananchi? Unafika pahala, unafika mwisho, huna tena jipya, labda kwa sababu unalinda heshima, labda pengine ukigombea chama ndio kinaamini wewe utakiletea jimbo, lakini kuna baadhi ya wabunge unaona kabisa hawa hawana jipya tena, inatosha. Lakini nirudilie maneno ya aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna wakati alikuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Dr. Omar Ali Juma, alisema usisubiri mpaka upigwe mawe.
Wanakuambia mchezaji mzuri ni yule ambaye anafahamu muda gani wa kutoka kwenye stage. Ndicho ambacho amekifanya Majaliwa, pia unakiona hivyo Kibwana?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Tunarudi pale pale kama alivyosema, nafasi ya waziri mkuu ni nafasi ya kuteuliwa. Kwa hata angegombea ubunge hawezi kuwa na uhakika kama angerudi kwenye nafasi hiyo au la. Kwa mtu mwingine anaweza akaona kwamba kama nishakuwa waziri mkuu nirudi sasa hivi kuwa mbunge wa kawaida backbencher, na mimi naanza kuuliza maswali ya nyongeza ya nini wakati nishaka miaka yangu 10.
Backbencher.
Kwa hiyo huenda akawaza akatafakari akaamua tu kwamba bwana, miaka 10 niliyokaa, na narudia tena kwamba miaka 10 ni record, tusisahau hilo kwamba yeye ndo waziri mkuu wa pili tu kuhudumu kwa miaka 10.
Miaka 10.
Kwa hiyo hata hiyo nafasi aliyokaa kwa miaka 10 sio michache, sio michache. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tu haishangazi kwamba yeye sasa ameona kwamba sasa basi inatosha. Nadhani mtu pekee ambao amekaa zaidi, amekaa miaka 15 kwenye nafasi za juu za nchi, nadhani ni mstaafu Mohamed Shein ambaye nadhani alikaa kwenye makamo wa rais kama sikosei miaka kama 7-8 hivi, alafu akakaa miaka 10 kama rais wa Zanzibar.
Yeah. Yeah. 10, yeah.
Nadhani ndo mtu pekee ambaye ameenda miaka 15 zaidi kwenye zile nafasi 4 za juu za nchi. Kwa hiyo miaka 10 kwenye nafasi hii sio jambo dogo, sio jambo la kupuuza, ameingia kwenye record.
Chama kinakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunatarajia matumizi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye majukwaa ya kampeni yatakuwaje? Miraji.
Ana nafasi kama mjumbe wa kamati kuu, lakini ana nafasi kama mtendaji mkuu katika walioitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Ana nafasi ya kwamba alikuwa waziri mkuu wakati wa Dr. Pombe John Magufuli. Rais Samia amerithi kiti kwa sababu za kikatiba baada ya rais kufariki. Ana nafasi sasa ya kumshika mkono Rais Samia baada ya kuwa ana uzoefu, amefanya naye kazi, ana uzoefu, amefanya kazi katika vipindi viwili, manake tunazungumza miaka 10, lakini Sumaye miaka 10 yake ilikuwa kwa rais mmoja, kwa Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Huyu miaka 10 yake kwa marais wawili.
Wawili.
Kwa hivyo bado ana nafasi kama mjumbe wa kamati kuu, kama waziri mkuu ambaye bado yuko madarakani, kama mtu aliyesimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na mpango ule wa miaka nadhani miaka 20 25, miaka 25.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nadhani anayo fursa na nafasi kubwa sana ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Na haya yamewahi kutokea hata huko nyuma. Kuna wakati Maalim Seif Sharif Hamad aliondoka kwenye nafasi na baadaye yeye ndo alokuja kusimama kuja kumpigia kampeni nani Sheikh Idris Abdul Wakil, na baadaye akaja kampigia kampeni nani Sheikh nani Ali Hassan Mwinyi.
No.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba alianza kwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi, baadaye kwa Idris Abdul Wakil. Kwa hivyo unaona kwamba bado anayo nafasi ya kuja kukipigia kampeni chama chake, na hasa kwa nafasi yake ya ujumbe wa kamati kuu na uwaziri mkuu.
Kibwana, haya yote yanatokea siku ambayo pia imekuwa ni siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kumekuwa na maneno mengi na hekaheka nyingi, kila mmoja akichukua fomu, na watoto wa mjini wamekuja na ucheshi wake, ucheshi wanasema kwamba waliochukua fomu ni wengi kuliko wapiga kura. Nini ambacho kimetufikisha hapa?
Kunaweza kukaa kuna sababu nyingi, lakini tuko kwenye wakati ambao nasema ni unique, ni wa kipekee. Kihistoria, mwaka ambapo rais aliyepo madarakani anastaafu, anakuja rais mpya, kunakuwa kuna wagombea wengi kwenye nafasi mbalimbali. Sasa hivi tuna rais ambaye yuko madarakani, lakini ni mara ya kwanza anagombea kama rais. Umeelewa? Kwa hiyo huenda kuna watu sasa hivi wanagombea wakizani kwamba huenda labda nikaonekania na mimi nikapata nafasi. Huenda ndo mawazo ya watu, lakini inawezekana pia ni mwamko tu wa watu kujaribu kuchallenge watu ambao wako sasa hivi na ubunge na kusema kwamba okay, na mimi ngoja nijaribu. Lakini nakubaliana na mwenzangu kwamba mtitiri umekuwa mkubwa. Kuna wengine wanajiuliza kwamba kweli anahisi ataweza ubunge, lakini uzuri bwana ni kwamba haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni ya kila Mtanzania.
No.
Kwa hiyo maadamu mtu ni mwanachama ana haki ya kuomba ridhaa. Sasa mchakato wa chama ndio utaamua nani anafaa nani hafai, lakini katika wakati huu nadhani ni haki ya kila mtu ambaye anajiona yeye anafaa na kikatiba na kikanuni ya chama kwamba ana vile vigezo, basi achukue fomu. Nao wanakuwa wanachangia nani kipato cha chama.
Miraji, na wewe unatazama kwa jicho lipi utitiri ambao umejitokeza na kila mmoja anaonekana anasema kwamba hii nafasi naitaka?
CCM ni taasisi. Nilidhani watu wangetoka kugombea kutokana na taasisi za Chama cha Mapinduzi ambazo zinawaandaa makada katika uongozi. Ningetamani kuona umoja wa vijana unatoa wagombea, umoja wa wanawake unatoa wagombea na kadhalika. Watu wanaopitia kusoma mafunzo ndani ya chama wana uwezo wa kukitumikia chama chao vizuri zaidi kwa kukielewa na chama kuwaelewa wao. Lakini pamoja na kwamba ni fursa na ni haki yake mtu kama mwanachama wa chama kuchukua fomu, wanapotoka tu watu mitaani na kuona wao wanaweza kuwa wagombea wa chama kama hichi cha Mapinduzi, na matokeo yake kwa sababu ya umaarufu wao wakapitishwa kuwa wagombea, kwa kweli inatufikirisha sana.
Okay.
Mi binafsi inanifikirisha kwa sababu kuna baadhi ya watu naona wameleweshwa na sifa za umaarufu na kutumia haki yao ya kidemokrasia pahala ambapo hata kama ni haki yako, kama ungelitafakari ungeliona kama da, hichi chombo ni chombo kikubwa katika nchi, si chombo cha kukifanyia mzaha.
Okay.
Ni pahala ambapo maslahi ya taifa yanakwenda kujadiliwa.
Maneno ya kwake Said Miraji, mchambuzi wa masuala ya siasa, akimaliza namna hiyo kwa tafakuri hiyo ya maana kweli kweli kwa wale wote ambao wameamua kuweka mguu kati na kutaka nafasi za udiwani, ubunge, wajipime. Kwa maneno yake mengine, ametumia busara kubwa sana kuweza kulisemea hili. Kushukuru pia Thomas Kibwana kwa kushiriki nami kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana.
Naam, na kwa nukta nafikia tamati ya Uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukipiga darubini uamuzi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuamua kutogombea katika jimbo lake la Ruangwa, lakini pia tumemalizia kuangazia kufungwa kwa uchukuaji na urejeshaji wa fomu za udiwani na ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Naitwa Nurdin Selemani, kutakia usiku mwema na kila la heri kwako.